Yes, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba kila kinachoendelea au kila kinachotokea kwa hawa mastaa wetu ni kukutengenezea na kukusogezea hapo uweze kuenjoy na kufahamu kila ambacho kinaendelea kwenye uwanda mzima wa burudani. Bana, tunafahamu kwamba Mbosso pamoja na Zuchu wameachia wimbo wao, umeona, wa For Your Love ambao unafanya vizuri sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii especially YouTube, umeona, Boomplay kule, Audiomack, Spotify na sehemu tofauti tofauti. Lakini pia mpaka sasa hivi ni masaa 4 tu toka kuachiwa kwa video leo YouTube, na ina zaidi ya views 120,000. So ni kitu kizuri sana na inakimbilia kuitafuta trending huko. Ni wimbo mzuri by the way, ni wimbo fulani hivi wa mapenzi na kila mmoja ametoa sifa zake kutokana na jinsi ambavyo Mbosso pamoja na Zuchu wameutendea haki wimbo huo. Sasa kumekuwa kuna malalamiko ghafla yameibuka kutoka kwa msanii Otile Brown wa Kenya ambaye amedai kwamba melody ambazo zinasikika kwenye wimbo wa For Your Love wa Zuchu pamoja na Mbosso imeibiwa kwenye wimbo wake wa Baby Love. By the way, ukisikiliza unaona kama kuna vitu vinashabihiana hivi. Huenda ikawa tu ni kwenye uandishi, utungaji wa zile melodies zimefanana na hawajaiba, au huenda kweli ikawa wamefanya hivyo kwa sababu unajua tena haya mambo bana. Sasa Otile Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video ya wimbo huo wa For Your Love na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: punguzeni mazoea basi, hiyo ni melody nzima ya Baby Love. If you know, you know. Mna bahati sina utoto na roho mbaya. Anyways, link in the bio. Umeona, then aka hashtag just in love music. Umeona, we got nothing but love. Huyo ni Otile Brown ambaye amezungumzia swala zima la kuibiwa kwa melody ya wimbo wake wa Baby Love. Umeona, na ukisikiliza unaona kuna baadhi ya vitu kama vinashabihiana hivi, so huenda tu kwenye masuala ya uandishi na utafutaji wa melody vitu vikawa vimefanana na hawajaiba, au huenda wakawa kweli wamenyakua na vitu kama hivi hapo. Hatufahamu mimi na wewe. Nini maoni yako? Nishushie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter.